Simulizi yetu fupi inayoitwa Usifanye Kama Jana inaanzia chumbani kwa mwanamama mmoja ambaye alikuwa ameinamishwa kwenye kitanda huku akionekana kijana mmoja akiwa anaendelea kupeleka moto, huku mwanamama huyo akiwa analia kwa utamu huku akiendelea kuyakata meno. Kilichokuwa kinashangaza hapo ni kwamba mwanamama aliyekuwa anashughulikiwa alikuwa anaonekana kabisa kwamba umri wake hauendani na umri wa huyo kijana ambaye alikuwa anafanya huo mchezo. Msikilizaji, ngoja kwanza. Hapo unaposikiliza kuna mtoto chini ya miaka 18. Basi chukua earphone uvae au fanya kupunguza sauti hivi, maana huku tunakoelekea na soko zuri kabisa. Tumeanza na mambo bwana, bila shaka ni mambo ya wakubwa tu ndani. Umepunguza sauti au umevaa earphone? Tayari? Basi poa. Je, tunaenda kisa chetu hapa. Yaani bwana, hapo kijana alikuwa ameusimamia ukucha na alikuwa anashindilia huo mstimu wake tu sawa sawa ili apate kuona kweli mstimu umesimikwa vizuri, sio eti kesho watu waanze kulalamika ya kwamba eti kuna nguzo imeanguka na umeme kule unakuwa mgao. Mwanamke alikuwa amejaza chachandu kiunoni mwake na jinsi alivyokuwa anakizungusha kiuno chake, basi zile shanga zikawa zinashangilia tu huku zikiwa zinatikisika kwenda huku na huko na kumfanya kijana wa watu azidi kucharuka tu kwa kuzidi kupeleka moto. Mikono ya yule kijana ilikuwa imekamata kile kiuno kilichokuwa kinazunguka kwa kasi ya ajabu, huku nguzo ya huyo kijana ikiwa inaendelea tu kuzama na kutoka, huku mihemo ikiendelea tu kupamba moto humo ndani. Miziki laini ilikuwa inaendelea tu kuhamasisha kile kilichokuwa kinafanywa kwenye kile chumba, na kila mmoja alikuwa anaonekana kabisa kwamba alikuwa anakwenda sawa kabisa na milindimo ile midundo. Aish, hapo hapo jamani. Mwanamama alianza kulalamika baada ya uvumilivu ulipokuwa umemshinda kabisa. Usijali mpenzi, kaa vizuri. Alisikia yule kijana akimchombeza mwanamama huyo ambaye alikuwa amemzidi umri mbali sana. Oh mama we. Mwanamke alizidi kulalamika, lakini kusema achomoe akimbie ndio ilikuwa anashindwa kabisa. Alikuwa anashindwa kufanya hivyo maana utamu nao ulikuwa ni wa kunoga kweli kweli, na ukisema ukimbie ndio hivyo tena unashindwa kabisa kuendelea kuburudika. Maana utamu ulionoga ndio huo huo uchungu nao umiza na kufurahisha pia. Waliona kwamba sasa hiyo staili ya chukua chote ila usimalize kama vile haitoshi, mwanamke akaamua sasa kuweka ile staili ya funua ujilie. Yaani hiyo staili ni ile kama kifo cha mende, lakini yenyewe miguu inakuwa imenyanyuliwa juu na kukunjwa kiasi fulani hivi, na kiona kinakuwa kiko hewani, na chini yake kunawekwa mito hivi ili mradi tu kwamba bakuli lipate kuonekanika vyema kabisa, na kijana wa watu apate kujilia tu kilichomo ndani ya bakuli hilo. Hivyo ndivyo staili ya kwamba funua jilie tu ndivyo ilivyo bwana, lakini wanakuambia usimalize. Wakati wa miguu ikiwa imechanuliwa tu na mapaja yakiwa yamekutana hivyo, huku kichwa kikiwa kinaning'inia tu kwenye mbao za kitanda kama vile mtu aliyekuwa amekatwa kichwa. Hapo hata jamaa anayekuwa anakula hapati kukuonea huruma yani, maana anakuwa hata hakuoni uso wako. Kijana aliendelea kusugua chuma mpaka chichi zikawa zinataka kutoka, maana ulikuwa si mchezo wa kawaida. Ilikuwa ni watu wanataka kutoana roho tu, na huyo kijana bwana akaonekanika kumpatia sana huyo bi mkubwa mpaka akawa anatunukiwa tu kila siku yeye tu kuja kula chote bila hata kumaliza. Hiyo staili ilikuwa ina maana yake bwana. Na ukisema eti ule mpaka umalize, sasa kesho ukija unadhani kwamba utakula nini tena? Lazima ule chote lakini usimalize. Sasa unajua wewe uleje chote na hapo hapo usimalize, ubakishe yani. Hivi unaelewa kweli? Yaani ule chote lakini usimalize. Kijana akaona kama kwenye bakuli kuna kauka hivi sana, akaona achomoe mtalimbo wake na kisha akatema mate mazito aliyokuwa amedondokea kwenye kiganja chake hivi. Hayo mate bwana yalikuwa ni mazito kweli kweli, kama ndo useme eti umtemee mtoto mdogo. Umtemee mtoto mdogo utosini hivi, basi anaweza kabisa akazilai ama akafa kabisa kwa jinsi alivyokuwa ni mazito. Kijana wa watu akaona asichelewe na utamu bwana. Ukaja ukata bule na mchezo ukaishia hapo hapo. Yale mate alikwenda kuyapaka kwenye kichwa cha askari wake tu ambaye alikuwa ametulia akisubiri tu kupewa amri ya wapi pa kwenda. Baada ya kupaka tu ndipo alipomkamata askari wake mitaa ya shingoni na kumtazama kwa muda, huku akiwa anatizama kwenye pango ambalo anakotaka tu kwenda kumtuma ili akafanya hiyo kazi aliyokuwa amekusudia na kumpaka hiyo sira yake ya mate. Bwana we. Baada ya kupakwa mate, ule msumari wa nyama ulionekanika kuzama bila breki hadi kumfanya mwanamama akashtuka na kuguna huku akiwa anashusha pumzi kuashiria kwamba kweli ulikuwa umefika kwenyewe. Mwendo hapo ulikuwa ni kuchanganya kiuno na kukaza nyonga tu. Na laiti kama watu ingekuwa tunakaza mwili kwenye swala zima la utafutaji pesa kama tunavyokuwa tunakaza nyonga kwenye tendo la zinaa, basi duniani saizi kusingekuwa na mtu maskini hata mmoja. Mtiti uliendelea tu kwenye hiko chumba na mwendo ulikuwa ni mrefu kweli kweli, maana chumba kilionekanika kiko vurulu vurulu, kila kitu kilikuwa kiko hovyo hovyo. Shuka alikueleweka, mito sakafuni na hata hizo nguo nazo zilikuwa zimeshasambaa kabisa, huku watu wakionekanika kung'aniana tu kama vile walikuwa wamepakwa gundi kwenye miili yao. Iwa!
Alisikika yule kijana ambaye alikuwa anashughulika tu akilia kwa hisia kweli kweli, huku akiwa amekaza misuli ya shingo yake na kiuno chake na akiwa amekandamiza tu kisawasawa mashine yake ambayo ilikuwa iko ndani ya kinu mpaka makalio yake yakawa yanaonekanika vile amekaza hatari. Wakatulia wote kwa muda, na huku yule kijana akiwa anabusubusu yule mwanamama kila kona ya shingo yake kama vile kumalizia tule utamu wa kumwaga tui la nazi, maana na lenyewe bwana waga na raha yake kwenye umwagaji wake bwana. Sio eti mtu unakwenda tu kwenye sufuria na kumwaga tu kwa kulimimina ovyo ovyo, bali unatakiwa tu utulie na kumwaga kwa staili yake tu hadi raha usikie, maana wanakwenda kula wengi ujue. Mchezo ukawa umeishia hivyo, na unaambiwa hapo sio kwamba eti ndo alikuwa ameanza, hapana. Ndo alikuwa anamalizia mzunguko wa pili, maana walishaanzaga muda mrefu na walikuwa wakifanya hiyo kazi usiku mzima. Utasema vile hawachoki ama eti wanatumia umeme. Asante bebe, alisikika yule mwanamama akishukuru kwa akiwa anampetipeti yule kijana. Usijali mpenzi, nipo kwa kazi hiyo tu na nitakuwepo kila utakapokuwa unanihitaji. Yule kijana akasikika akiwa anaongea kwa kujinasibu. Waliendelea tu kuzungumza mambo yao tu huku akiwa wanashikana shikana mara hapa mara pale, basi limradi tu kwamba hisia ziwepo na wafurahie tu ule usiku. Waliendelea kufanya vile na mwishowe wakajikuta wakiwa wanapandishana mizuka tena na kuanza kupalamiana tu kwa wakiwa wanachekeana. Leo bebe, uko vizuri? Umekula nini? Mwanamama aliuliza huku akiwa anakaa vizuri ili kijana aje kuweka mtambo wake na kazi iendelee. Kilichoendelea huko ndani bwana, ilisikika tu miguno tu ya mwanamke akiwa anagugumia tu huku akiwa anahema ile mihemo ya utamu tu ambao umeongezeka na raha ikiwa imekolea. Wa usiku kwa huyo mwanamke ulionekanika kwamba ni usiku bora sana kwake, maana alikuwa akifikishwa alipokuwa anapataka. Tuache huo usiku, kesho yake mchana sasa. Maisha yana wingi wa matukio kwa vijana wetu wa kileo, na haswa haswa hawa vijana wanaoelekea tu kwenye hatua za utu uzima kutoka kwenye ile hatua ya utoto. Vijana wengi huharibikiwa kipindi cha mpito kutoka kwenye utoto kuja kwenye utu uzima. Wazungu wao wanakwambia ile ni hatua inayoitwa foolish age. Sijajua walikuwa na maana gani, lakini hilo neno ukilifafanua tu kwa Kiswahili unaweza ukajua maana yake nini. Kwangu mimi siwezi kujua lina maana gani, lakini itakuwa ni ule umri wa kubarehe tu ambapo binadamu waga na tamani kujua kila kitu na kujiona ya kwamba ameshakuwa na kila kitu anakiweza. Vijana wengi wa kiume hapo ndipo ambapo hujiingiza kwenye makundi mabaya, na wale wa kike na wao pia huwaga wanajikuta wakijiingiza kwenye makundi ya mashoga tu wasiokuwa na maana kwao. Ila leo nahitaji kuwapeleka ama kuwapitisha kwenye matatizo mengi ambayo yanayokumba nao vijana wa kike na wa kiume ambao wanaelekea kwenye ile hatua ya barehe. Wanakumbana na masaibu gani? Hilo ndilo swala ambalo ulilokuwa unatakiwa kuniuliza kwa sasa, kisha nikupe majibu. Ulikuwa ni utangulizi tu wa hii simulizi inayoitwa Usifanye Kama Jana, iliyoandikwa na kutungwa na Mwamba Amani Hussein Kigoi. Moja kwa moja simulizi yetu inaanzia kwenye mtaa mmoja Uswahilini, ambako huko ndiko kwenye matatizo mengi ya vijana na ndiko vijana wengi wanapoharibikiwa kwenye makuzi yao. Wanaonekanika vijana wawili wa kiume wakiwa wanatoka shule huku wakipiga stori zao tu, na walionekanika ni marafiki wa muda mrefu, na hata jinsi walivyokuwa wanaongea na kuzungumza ilikuwa inawafanya wajihisi kwamba wako huru sana. Walikuwa wanatembea taratibu sana huko mikononi mwao wakiwa wamekamata vipande vya fenesi, wakiendelea kuenjoy kwa raha zao. Unajua sasa hivi ndugu yangu hata sijielewi yani kwamba tatizo gani katika mwili wangu mimi. Alisikia kijana aliyekuwa anafahamika kwa jina la Sam akiongea huku akiwa amesimama na kumtazama mwenzake. Kwa tatizo gani tena? Da, I say. Yaani nimekuwa najishangaa tu mwenyewe jinsi ambavyo nilivyobadilika, hata sielewi kwa nini inakuwa hivi, ni kwa sababu yani sivyo kama nilivyokuwa awali ujue. Mimi mbona hata sikuelewi ujue. Mwenzake aliyekuwa anaitwa Juma aliongea huku akiwa anatupa tunda la fenesi barabarani. Hebu sikiliza nikwambie. Lakini usimwambie mtu aisee. Sawa, usijali. Mwenzako chuchu zangu aisee zinauma, alafu zinajaa, kuna muda nakuwa nazishika na kuzikamua waga zinatoa maji maji hivi. Samu aliongea kwa hisia huku akiwa anamtazama rafiki yake. Isije ukawa unataka tu kuota maziwa kama wasichana na wewe. Taratibu basi, watu wasije wakatusikia bwana. Hamna bwana. Atakaye tusikia nani? Yaani nimekuwa nikijiuliza kila siku tu hata sipati jibu, na ndio maana hata darasani nikikaa tu waga na kuona nashindwa kabisa kumsikiliza mwalimu. Umemuuliza mamako? We, unaweza kumuuliza mamako mambo kama haya? Basi hata babako labda. Huyo ndo hatari tupu kabisa yani. Kwanza akirudi tu nyumbani hataki kabisa maswali na hataki hata mkae naye yani. Basi muulize kakako, hivi anaweza kanisaidia kweli? Anaweza bwana. Mbona anaonekana kabisa muelewa sana yule? Au twende tukamuulize dada nyumbani. Dadako? Ndio, kwani kuna shida yoyote? Hapana, siwezi mimi kufanya hivyo. Huku akiwa anaanza kuzipiga hatua kuendelea na safari yao tu ya kurudi nyumbani.
Anaweza kusaidia kwa sababu yeye ni dokta. Mbona mara nyingi tu naonaga wanafunzi wa form 4 tu waga wanamfuata na kumuuliza baadhi ya maswali. Wa kiume? Sam aliuliza huku akiwa anasimama na kumtazama kwa mkazo Juma. Wengi nawaona pale ni wa kike ujue. Si unaona sasa? Ah, ila usijali, mimi nitajaribu tu. Utajaribu nini sasa? Kumuuliza kuhusu nini? Si kuhusu swala lako. Hebu acha nalo kwanza. Hebu ngoja kwanza, nahisi kabisa kwamba kuna kitu ambacho nimekiona pale kwenye kile kichochoro kile. Huku akiwahi kupiga hatua kwenda kwenye kichochoro na Juma akiwa anamfuata kwa nyuma yake. Alifika hadi kwenye hicho kichochoro lakini hakukuta mtu. Ila Juma alipotazama kwa umakini akaja kugundua kwamba kulikuwa kuna mtu eneo lile. Walibaki wakiwa wanatizama tu kwa umakini kwenye kile kichochoro na kujikuta wakikosa majibu vichwani mwao. Kwani uliona nini? Juma aliuliza. Nimeona kama sketi ya shule ya shuleni kwetu hivi. Una uhakika? Ndio, kwa jinsi ambavyo ilivyokuwa inaonekana ni mwanafunzi kabisa mwenzetu wa kidato cha kwanza. Kwa nini umesema hivyo? Kwanza rangi yake ilikuwa imeiva sana, na pili sisi peke yetu tu ndio ambao tumeruhusiwa, shule nyingine wote bado wapo shuleni. Hebu tuondoke bana. Juma aliongea huku akiwa anamshika mkono mwenzake na kuondoka zao. Baada ya kina Juma kuondoka, na mara zikaanza kusikika sauti za mtu wa kike kwenye kile kichochoro, lakini kwenye kona moja hivi ambayo ilikuwa iko mwisho kabisa. Hebu niache kwanza basi. Tulia basi na yeye, ni mpaka watu wasikie. Sasa ndio nibane hivyo na wakati wameshaondoka. Haya basi, yaishe basi. Mimi naenda nyumbani. Unaenda sasa hivi? Nimesema jioni kwamba nitakukuta tu pale pale kwa siku zote. Yule msichana aliyekuwa amevalia sare za shule aliongea huku akiwa anachukua mkoba wake na kutoka kwa mvulana ambaye alionekana kwamba ni kijana tu wa mtaani. Wai basi, sio ufanye kama jana. Ah, inategemeana sasa na kama ataniagiza saa ngapi. Sawa, ukija utanikuta tu. Nitakutosha kuandalia ule mzigo, sawa? Sasa usifanye kama jana na wewe. Leo niwekee tomato nyingi sawa na ukwaji we. Ah, usijali mchumba. Huku yule mvulana akiondoka zake tu na kwenda upande wa pili wa kichochoro. Yule msichana alikuwa akifahamika kwa jina la Sikitu na alikuwa ni Sikitu kweli tu, yani si kitu. Maana mambo aliyokuwa anayafanya na aliyokuwa anayapenda kwenye maisha yake ni kukaa tu na wavulana muda mwingi, awe shuleni, awe mtaani, hata awe nyumbani, ye makundi yake ni wavulana. Alikuwa ni binti fulani hivi mweusi wa wastani na mwenye umbo fulani zuri la kinyarandu, na hata kiuno chake kilikuwa kimejikata fulani vyema kiasi tu cha kuwafanya wavulana wawe wanammezea mate bila kujali kwamba alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza kabisa na hata umri wake ulikuwa bado mdogo sana. Wakati yule mvulana akiachana na Sikitu, akaonekana mwanamama mmoja hivi akiwa anatoka kwenye nyumba moja ambayo mlango wake ulikuwa unatazamana na kile kichochoro alichokuwa amejificha kina Sikitu. Jamani, ama kweli dunia imekuisha. Yule si Sikitu yule, ama naona vibaya? Mwanamama alibaki kujiuliza huku akiwa anamtazama tu Sikitu mwenyewe ambaye alikuwa anazidi kutokomea tu kuelekea kwao. Hayo ndo mambo ya huku Uswahilini kwetu bwana. Unaambiwa kila kitu huku ni habari kuu. Na kama ulikuwa ni mgeni hii mitaa, basi unaweza kabisa ukawa unashangazwa na kila jambo utakaloliona. Watu huku walikuwa hawaoni shida kupigana hadharani, yani mtu na mkewe zinatwangwa hapo barabarani. Huku kwetu mbona sawa tu. Ukishangaa hilo basi unakutana na mateja wakiwa wanakinyonga kitu tu cha Arusha pale hadharani kabisa, kiasi kwamba hata mshipa wa aibu hawana na wako free kabisa, usoni wakavu. Huku ndiko Uswahilini bwana. Ushangai kuona mdada anainamishwa tu kicholoni na anachapwa miembe, yani zile staili za mbuzi kagoma kwenda. Huku Uswahilini kwetu bwana, mbona kawaida hayo mambo. Sasa utakuwa unajiuliza hao wanaofanya hivyo waga wanafanya muda gani? Au usiku eh? We, nani aliyekuambia kwamba eti wanafanya usiku? Mchana kweupe. Yaani mzee, yani mambo hadharani kabisa, unakuta watoto wadogo tu wanachungulia sehemu, kumbe bwana wanachungulia tu watu wazima wakiinamishana tu na kupachikana marungu tu, na huku akiwa anaendelea tu kutoa miguno kama wako vyumbani vile. Sasa huo ni mchana tu wanafanya hivyo. Ushawahi kujiuliza usiku wanafanya nini? Usiku ndo shetani kabisa amefunguliwa kwa huku Uswahilini kwetu. Yaani kwanza vilabu vya pombe za kienyeji kila kona, madangulo bubu kila nyumba. Yaani nyumba shoga, nyumba teja. Unadhani kwamba hapo kuna usalama kweli kwa kupona watoto? Jibu ni hakuna, zaidi ya kuumia tu na kuharibika. Sasa ndicho kilichomkuta huyu binti wa kuitwa Sikitu. Alibadilika kwa sababu nyumbani kwao ndo mama muuza, yaani mama muuza gongo, na nyuma ya nyumba pale nyumba yao kuna kilabu kikubwa cha pombe, yani full walevi, na matusi yakianza kuporomoshwa hapo, basi mnaweza mkakesha kabisa kuhesabu hivyo viungo vya asili vinavyotamkwa na hao walevi mpaka mkachoka. Siku nyingine Sikitu ndiye ambaye alikuwa ni mhudumu wa hao walevi, na mara wamshike shike tu makalio na kumsifia, na hivi bwana alikuwa ameponzwa na umbo lake kuwa ni kubwa licha ya umri bado. Basi walevi ukichanganya na yale macho yao ya pombe pale ndo kwanza wakawa wanamuona kama vile mkubwa mwenzao. Hakuna mkubwa hakuna mdogo, wote adabu zao ziko kinywani tu, na kama ukimkera basi ujiandae kabisa kuyaoga matusi na maneno ya shombo, kisha ukaoge ndimu kuikata hiyo shombo yenyewe. Huku ndo kule jibaba jitu zima tu linatekwa na katoto tu darasa la 7 huko na kumfanya asahau mkewe na watoto kwa penzi analokuwa anapewa na hako kabinti ambako ni umri wa mjukuu wake kabisa aliyemtelekeza nyumbani na bibi yake kule. Huku bwana utakuta kijana mdogo tu yuko kidato cha pili ama cha nne, lakini anaruka na majimama ambayo hata mama yake mwenyewe anasubiri kwa umri. Alafu yeye binafsi tu anaona kabisa kawaida tu hiyo, mbona tena sawa sawa kabisa. Sasa wakati yule mwanamama akiwa anaendelea kumtazama Sikitu aliyekuwa anakwenda kwao huku akicheza cheza tu kwa kulishikashika begi lake, mara kaonekanika kijana tu hivi ambaye alikuwa anaendesha baisikeli yake amefika na kumshika makalio yule mwanamke aliyekuwa bado anamshangaa Sikitu. Hey, wewe ndio umefanya nini hapo? Mama watu aliamaki na kugeuka kumtazama ni nani huyo? Ah, nini sabi mkubwa? Yaani unataka eti kuwaka kitu gani hapo bwana? Kijana mwenyewe aliwaka huku akiwa amesimamisha basikeli yake na macho yakiwa hapo kwa huyo mwanamke. Hivi kwa nini una adabu wewe mtoto? Unajua ipo siku nitakuja kumwambia mama yako tu hiyo tabia yako ya kunikosea heshima. Ah, we mwambie tu kama una fresh, ila jua kwamba mimi na mafaili yako tu meusi kama vipi, we mueleze na mimi nifanye yangu tu. Mshenzi wewe. Mwana Isaya mkubwa wewe usiyefunzwa adabu na wazazi wako. Sawa, wewe nitukane tu. Eti kisa kukueleza kama nimependa na kuelewa huo mzigo ndo unaanza kunitukana. Hivi una akili timamu wewe? Mimi si sana mamako wewe. Ah, mamangu hawezi kuwa kama wewe bwana. Na hata mwenyewe huwezi kabisa kama mamangu. Licha ya kwamba unatembea na babangu pia. Huku akiwa anajitengeneza vizuri kabisa na kukaa kwenye kitako cha baiskeli. Unasemaje wewe? Ah, kama ulivyosikia. Na kama ukizidi kunikazia tu ipo siku mimi nitayanika tu mambo yako ujue. Rajabu, hebu naomba tuheshimiane. Ndio kama hivyo nilivyokueleza, wewe ukitaka tuheshimiane hapo rahisisha huo mlima badala ya kuupanda mwanaume nishuke tu kwa kuteleza hapa. Hovyo. Yaani mimi nikalale na wewe? Umri sana mwanangu. Sasa si bora mimi umri sana mwanao kuliko kulala na Jobu mwenye umri mdogo kabisa hata mwanao pia mkubwa amfiki. Mama watu alijikuta amepoa ghafla huku akimtazama Rajabu ambaye alikuwa anamtazama huku akiwa anammezea mate, maana muda mrefu alikuwa anamtamani huyo mwanamke kutokana na umbo lake ambalo lilikuwa limefungasha mzigo Kilimanjaro wa maana sana yani. Rajabu hakutaka kuendelea kukaa tu mahala pale, akakaa vizuri tu kwenye basikeli yake kisha akaanza safari ya kuelekea kwao kule kule alikokuwa anakwenda Sikitu na kumwacha yule mwanamama akimtazama bila kusema neno. Yaani umtaa bwana hauna dogo. Ina maana hizi habari hadi hao wavulana wanazijua. Na ndio maana siku hizi bwana kila mvulana anaona kabisa kwamba ananitazama tu kwa macho ya matamanio na kunifatafata sana. Mama watu alibaki akijiuliza huku akiwa anaendelea tu kumtazama Rajabu ambaye alikuwa anaishia zake huko. Atakuwa Jobu tu huyo, anahadisia wenzake, na sasa ngoja aone kama nitampa tena utamu wangu mimi. Huku akiondoka zake kuingia ndani. Basi bwana, tukiachana na hayo masuala ya huyo mwanamama na Rajabu sambamba na huyo Sikitu, sasa tuje mtaani kwenyewe sasa. Na ilikuwa imeshatimu majira ya usiku, kigiza nacho kilikuwa kimekamata tu kisawasawa kwenye kichoro kimoja ambacho kilikuwa hakiko mbali kabisa na klabu moja hapo ya pombe tu ya kienyeji karibu kabisa na nyumbani kwa kina Sikitu. Wakaonekanika walevi wawili wakiwa wanavutana vutana tu kutoka kwenye mwanga wa taa kuelekea kwenye giza huku wakiwa wanatukana eti. Alikuwa ni mlevi wa kike na wa kiume na wote walikuwa wamelewa chakali huku wakiwa wanaendelea tu kuvutana vutana tu na kuelekea kwenye kichochoro. Nimesema leo staki na usining'ang'anie kama mkeo mimi. Ah, kwani shida ya nini Tabu? Eh? Kama pombe umekunywa mpaka umelewa. Afu unataka nini kingine labda? Jamaa kaonekanika kuendelea tu kumbembeleza tu kwa akiwa amelewa chakali yani. We, uto tuchupa twako tu tuwili ndo utake kwenda kunilala? Mimi sio wa chupa mbili za pombe mimi. Ah, kama hazitoshi si useme tu tuongeze mama. Pombe yenyewe imechakuchuliwa tu, yani gongo gani hiyo hata haiunguzi mapafu? Tabu aliongea huku akiwa anapepesuka tu na kwenda kuegamia ukuta. Ah, basi twende tu kwa mama Mangungu kule, pombe yake iko vizuri sana. Jamaa akaendelea kubembeleza. Ah, kule mimi siendi mbali sana bwana. Basi turudi tu kamalizie tu ile mzinga alafu iliyobaki pale. Bwana mimi sitaki, nimekwambia kwamba nakwenda kulala mimi. Huku akitaka kuondoka lakini jamaa akamdaka na kumvuta. Ile jamaa anamshika tu Tabu wa watu wakajikuta wote wakienda chini na kuangukiana kama magunia ya viazi vilivyokuwa vimetokea Mbeya kule. Unaona sasa unataka kuniua eh? Tabu alianza kulalamika tu kwa akiwa anashindwa hata kusimama maana pombe zilikuwa zimeshamtandia kichwani. Wakati Tabu anahangaika kunyanyuka huku jamaa alikuwa anaendelea tu kuchojoa tu nguo yake ya ndani, na kwa kuwa alikuwa amevaa gauni jepesi na ndani alikuwa amevaa kufuli tu peke yake, basi kwake msela ilikuwa ni rahisi sana kama kumsukuma mlevi kwenda mtaroni tu, maana mwanamke alikuwa akipelekwa miguu pembeni anaenda bila hata wasiwasi na kufanya hata kitumbua kiwe wazi kabisa muda wote.
Jamaa kaona hapo ndo pa kuponea na kuona kwa sababu tu hata yeye siku hiyo alikuwa amejiokotea tu mjinga wake na anatakiwa auone tu, na pasipo kufanya hivyo basi hatakuja kupata bahati kama hiyo mpaka dunia ipinduke kuwa chini juu juu chini. Unataka kunifanya nini wewe? Tabu alikuwa anauliza, lakini huku akionekanika kabisa kama vile kukamatwa na usingizi. Ndio maana unaambiwa pombe sio nzuri. Pombe mbaya waga inapumbaza tu akili na mtu unaweza kabisa ukafanya mambo ya ajabu bila hata mwenyewe kujua tu kama ulikuwa umefanya vitu kama hivyo. Sasa kwa mfano hapo Tabu wa watu alikuwa anakwenda kupelekewa tabu tu nyingine bila ridhaa yake mwenyewe, na kama ndio jamaa na maradhi basi anaweza kabisa kuyapata ama akapewa tu hata ujauzito bila mwenyewe kutaka tu, na matokeo yake ndio yale watoto wasiokuwa na baba. Basi bwana, jamaa alipoona mambo yamekuwa sawa kabisa hakutaka hata masuala ya kumwandaa wala kuchezeana, maana wote walikuwa wamelewa chakari. Jamaa akadandia tu mnazi na kuanza kukwea tu kwa papara kweli kweli bila hata kujali kama pale wako chochoroni tu na muda wote wanaweza kabisa wakapita watu na kuwakuta. Kijana akajipigia bao lake tu la kilevi safi kabisa, yani mpaka alipolizika, na yeye akajikuta kijilaza pembeni tu suruali yake ikiwa iko chini ya makalio na makalio yenyewe yakiwa yako wazi kabisa. Alitulia pale kwa muda, kisha kijana wa watu na pombe zake zile akanyuka na kujifunga suruali yake vizuri kabisa huku akiwa anajiongelea tu mwenyewe. Mimi nilikwambia twende ghetto, wewe hata hutaki, unataka tumalizane hapa hapa. Ona sasa ulivyo mbovu, umelala kabisa. Wewe Tabu, amka tuondoke. Jamaa alikuwa anazungumza kilevi huku akiwa anapepesuka. Aliendelea tu kujiongelea tu kwa muda, kisha akaamua kuondoka zake na kumwacha Tabu wa watu akiwa amelala usingizi mzito, huku miguu akiwa ameichanua tu na chupi yake yenyewe ikiwa imetupwa pembeni kabisa, akawa kama alivyozaliwa. Hapo hata gauni lenyewe lilikuwa limepandishwa hadi kifuani kabisa huko na chini mambo yalikuwa yako wazi kabisa. Duka lilikuwa lina muuzaji. Na kama vibaka mna uwezo mnaweza kabisa mkabeba bidhaa mtakavyo tu mpaka mchoke wenyewe. Huku swalini kwetu bwana, hapo kama ukija mtoto wa kesho utabaki unashangaa tu na hata kwenda kuota huko usiku kucha tu kwa kile unachotakachokiona, lakini sisi wazaliwa huku wala hatunaga shida. Tunachokifanya ni kumruka tu, alafu kesho asubuhi akiamka mwenyewe atajizoazoa tu kwenda kwake. Ukirabuni nako bwana kukaanza kuzuka purukushani tu, na alikuwa si mwingine bali alikuwa ni Mama Sikitu. Alionekanika kukunjana na mteja wake huku watu wengine wakiwa wanajaribu kusuluhisha ule mzozo. Jamani, hebu basi tusikilize, nyie ni watu wazima mjue eti. Alisikia mzee mmoja alionekana kidogo na busara hivi, na hata kulewa kwake alikuwa hajalewa sana kama wenzake. Hapana, huyu lazima nilipe, amezoea kunywa bila kulipa huyu. Mama Sikitu alifoka huku akiwa amemng'ania mdaiwa wake. Mimi siwezi kulipa. Juzi nimelala naye akanibia wallet yangu ilikuwa ina shilingi 50,000 na hataki kunirudishia. Jamaa na yeye akawa anajitetea. Unauma nini wewe? Una hadhi ya kulala na mimi wewe? Kwa pesa gani ulizokuwa nazo nyau mkubwa wewe? Nyau mwenyewe. Tena naomba kabisa uniache nisije nikakuvurugia na biashara yako kabisa. Nimesema hivi sikuachi mpaka unilipe pesa yangu ya pombe. Wewe mwanamke, unijui aje? Hebu basi kweni basi wastaarabu kidogo. Masikitu, hebu mwache, mimi nitakulipa. Mzee yule mwenye busara aliongea huku akiwa anawachanisha. Nini? Yaani wewe mzee Songa, huu ugomvi haukuhusu kabisa. Naomba ukakae pale usubiri nimalize na huyu, alafu tena nikupe utakacho. Ha? Kumbe na huyu hapa ni wala yako. Yule jamaa aliyekuwa amekuda na Masikitu akabaki akiwa na hamaki. Hayakuhusu. Masikitu alijibu kwa dharau sana. Bwana we. Yaani nadhani kwamba hata sekunde ilichukua. Pale pale ikasikia kitu kimelia ta. Ile watu wanashtuka kutazama nini kilichotokea, mara wanamuona Mama Sikitu akiwa anagalagala chini na yule jamaa ambaye alikuwa anadaiwa ndio huyo akawa na ishia zake. Mwanamke alikula kichwa kimoja hivi cha uso kilichomfanya aone nyota nyota tu ambazo hata hakujua ni za aina gani, licha ya kuwa aliwahi kabisa kusoma jiografia kipindi akisoma tu shule enzi zake kule za wanafunzi. Mkamateni huyo. Walisikika baadhi ya walevi tu akiwa anapiga kelele, lakini wapi, jamaa alikuwa ameshakimbia na kumwacha Mama Sikitu hata hajitambui. Sasa kilichokuja kuendelea hapo ni mmoja mmoja alikuwa ananyanyuka na kuondoka zake, na wengine walikuwa wanafanya hivyo ni wale ambao bado walikuwa hawajalipa. Walikuwa hawajalipa bili zao. Unaambiwa vita ya panzi furaha kwa kunguru, na ndio maana jamaa na wao walipoona kwamba upenyo huo wakawa wanakimbia mmoja mmoja baada ya mwingine kuepuka deni ama kulipa pombe walizokuwa wameshakunywa. Wewe unakwenda wapi? Alisikika Sikitu akimdaka jamaa mmoja ambaye alikuwa anataka kukimbia baada ya kukumbana naye mlangoni. Wewe kwani umeona mimi naenda wapi? Usijifanye unajua kujibu majibu ya hovyo. Nadhani kabisa unanijua vizuri wewe. Sasa kwani mimi nimekufanya nini Sikitu? Alete pesa kwanza. Wewe njoo hapa, njoo. Mwambie na huyo hapo mwenzako hapa aje hapa. Sikitu alikuwa ni wa moto kweli kweli baada tu ya kuona watu wanataka kukimbia bila kulipa. Watu wote wanamfahamu huyo binti licha tu ya kwamba ni binti mdogo, lakini huo moto wake akiamua kuuwasha hapo basi hakuna atakayeweza kutamani kubaki kutazama tu ama hata kumsikiliza. Jamaa aliyeitwa alianza kumfuata Sikitu alikokuwa amesimama akichukua pesa ya pombe kwa jamaa ambaye alikuwa amemkwida mlangoni. Haya, weka pesa yako hapa na wewe afu sepa.
Huku akiwa anamsukuma yule mlevi ambaye alikuwa ameshalipa tayari. Mimi nilikuwa nakwenda chooni tu, sio kwamba eti nataka kukimbia. Sawa, lipa kwanza alafu ndio uende kwa chooni. Jamaa hakutaka tena kuleta ubishi, alichokifanya ni kuchomoa pesa kisha akampatia Sikitu mkononi na kuondoka zake tu akiwa anasonya sonya. Unaambiwa kwamba hapo Sikitu yeye alichokuwa anakihitaji kwanza ni pesa na sio usalama wa mamake. Yaani pesa kwanza, alafu masuala ya kwenda kumtazama mzazi wake hapo anaendeleaje ni baadaye. Baada tu ya kuhakikisha kwamba ameshakusanya pesa za walevi wengi waliokuwa wanataka kumtoroka mama yake, ndipo sasa alipopata akili ya kwenda kumtazama mama yake. Lakini hata kabla hajafika akamkuta yule mzee ambaye alikuwa anajifanya mwenye busara hivi akimkagua mama yake tu kwa akiwa anafungua kitenge chake na kuchukua pesa. Wewe mzee wewe. Huku Sikitu akiwa anamsogelea. Nilikuwa namsaidia tu kumpatia tu angalau hewa hivi. Haya sawa. Huku akiwa anamkingia mkono kuashiria kwamba amwekee pesa alizokuwa amechukua kwa mama yake. Nini? Mzee watu aliuliza kwa mshangao. Maini kilo 60. Lakini mzee alihitaji kujitetea. Jiheshimu. Jiheshimu ni kuheshimu. Haya basi hizi hapa. Akatoa noti mbili za shilingi 2000 mbili. Una wazimu eti? Sikitu aliongea huku akiwa anachukua zile noti huku akiwa anaanza kumkagua yule mzee kila mfuko wa suruali yake. Lakini si nilishakupa pesa mamako, unataka nini tena kingine? Tulia wewe. Nimekwambia kama hutaki sema tu nimuite Rajabu hapa. Haya basi endelea tu, endelea. Mzee watu ilimbidi tu akubali, maana alijua kwamba akiitwa huyo mtu ni hatari tupu. Sikitu alimkagua na kujikuta akiwa anakusanya shilingi 30,000 na kumwachia tu kwa kumsukuma, kisha akaenda kumtazama mamake ambaye alikuwa ameanza kurudiwa na fahamu huku akiwa ameshavimba usoni kama vile kang'atwa na yale manyigu ama wengine wanaita kwamba dondola. Taratibu watu wakawa wanaondoka tu na kubaki wazao watu wa pale, na waliokuwa wamebaki ilikuwa ni dada yake Sikitu na rafiki yake mamake Sikitu, wakiwa wanaendelea tu kumpatia huduma ya kwanza mwenzao. Wakati watu wote wakiwa wamekwisha, ndipo alipoonekanika kijana Rajabu akiwa anaingia huku akiwa anavuta tu bangi yake mdomoni na kubaki kwenye mshangao. Imekuwaje tena? Rajabu aliuliza huku akiwa anawashangaa ndugu zake. Kuna mlevi mmoja hapa amempiga baada ya kukataa kulipa. Dada yao alijibu. Sitaki kabisa kusikia mlevi mmoja, mimi nataka jina lake. Sikitu na dada yake wakabaki wakiwa wanatazamana tu, maana wao hawakuweza kabisa kumjua ni nani. Sikitu yeye alikuwa ametoka nje wakati vurangati linatokea, na huyo dada mtu na yeye wa kuitwa Si Ajabu, yeye alikuwa yuko busy tu na kibwana chake tu, wakiwa wanashikana shikana tu kwenye kona huko. Sasa mnanitazama nini hapa? Nimeuliza anaitwa nani, mmekalia tu kunitumbulia macho yenu hapa kama wagoni bwana. Hakuna aliyejibu, ndo kwanza walibaki wakiendelea kumtazama Rajabu ambaye alikuwa anamalizia kuvuta kipesi chake cha bangi, maana aliona kabisa kwamba anamzingua wakati hata bangi yake yenyewe bado haijaisha. Akamaliza kisha akakitupa chini kile kipisi kilichokuwa kinaendelea tu kuteketea taratibu kabisa hadi pale alipokuwa amekimaliza kabisa. Ile anamalizia tu kutema mate, akamshtua kwanza Sikitu kwa kofi moja la mgongoni mpaka akapiga kelele. Nauliza tu mmekaa kimya mnanitazama tu, ina maana kwamba hamnisikia au? Wewe Rajabu, mimi dada yako ujue. Si Ajabu alijiwahi kabisa baada ya kuona mkono wa Rajabu huko hewani kabisa ukitaka kumtandika kofi la mbavuni. Dada gani tu unakuwa ni mzembe mzembe tu hivyo? Nauliza hamnijibu tu ndo nini sasa? Si bora kabisa mimi ndo ambaye ningelikuwa ni mkubwa hapa. Hebu basi niwasaidie mimi namfahamu hadi anapokaa. Alisikia yule shoga Sikitu akiwa anaokoa jahazi, maana kilichokuwa kinafuata hapo ilikuwa ni makofi tu. Anaitwa nani? Sitaki kusikia anakaa wapi. Anaitwa Komba. Anakaa pale kwa Machafya. Kabla hata hajamaliza kauli yake zamani, Rajabu alikuwa ameshaondoka kuelekea huko alikokuwa ameelekezwa. Sasa amekwenda wapi tena? Rafiki mama yake auliza. Subiria majibu yake, tunatuona sisi hapa wajinga tu kukataa kumueleza ni nani. Unadhani kwamba sisi hatumjui ama? Si Ajabu alimuuliza Mama Fatuma ambaye alikuwa amekaa tu ameganda, maana alikuwa hajui kitakachokwenda kumtokea huyo mtu wa kuitwa Komba. Kwa hiyo nimefanya makosa eti? Tena makosa makubwa sana. Sikitu alijibu akiwa anamsaidia kunyanyuka mama yake. Hapo tena bwana, biashara ikawa imeisha, hakuna tena pombe wala masuala ya kelele, na ghafla tu kilabu kizima kikawa kimya, na hata majirani huko nyumbani mwao wakawa wanashukuru tu kwa siku hiyo biashara kuisha mapema. Unaambiwa kwanza walibaki wakishangaa kuna nini kilichotokea mpaka hali ikawa kama hivyo, na kuna tajiri gani ambaye amejitokeza kununua pombe yote na kufanya walevi waondoke mapema. Kumbe bwana, kuna muuni tu mmoja hivi ambaye alikuwa amelitibua tu na kufanya biashara iwahi kuisha tu kabla ya muda. Hiyo pombe iliyobaki ibebeni tu muingize ndani. Alisikika Sikitu akiwa anaongea kwa anasaidiwa kutembea tu na mwanae Sikitu. Si Ajabu na Mama Fatuma wakaanza sasa kazi ya kubebelea tu madumu ya pombe na kuyapeleka ndani, huku wakikusanya kusanya tu baadhi ya vikombe na glasi za kunywea pombe kwa ajili ya kuweza kuzihifadhi. Wakati wanaendelea kusanya kusanya hivyo vitu vyao bwana, huko nako Sikitu alitoka ndani baada ya kufanikiwa kumlaza mama yake. Ila anatoka tu ndani akakutana na mlevi mmoja akiwa anakuja nyumbani kwao. Haya, wewe unakwenda wapi? Unauliza nini sasa? Labda mtu anakwenda uwani tu na kopa mkononi na muuliza kama unakwenda wapi? Ndio, kwani kila anayekwenda uwani anakwenda kujisaidia?
Hapana, anakwenda kusaidiwa. Mlevi alijibu kwa akiwa anachungulia kilabuni. Mbona kwa kimya kama vile kuna msiba? Au leo nimechelewa mimi? Au? Mlevi alibaki kwa anajiuliza huku akiwa anatizama saa yake mkononi. Hebu nipishe mimi hapa. Akiwa anamsukuma ili apite. Haya mama wa kiguu na njia, safari ya wapi tena? Si ajabu alimuuliza Sikitu. Na kwenda kumtafuta Rajabu maana akilianzisha huko ni baraa tu yani. Una yako tu wewe. Wewe Rajabu imekuwa ni kama tiketi ya kuweza kutokea hapa wewe. Mbona saa 5 hii alafu mambo hakuna? Mlevi aliamua kuuliza tu baada ya kuona kwamba Sikitu ameondoka. Mambo unayajua wewe? Si ajabu aliuliza. Kwani wewe unayajua? Unataka nikuoneshe? Huku akiwa anamsogelea. Ah, wewe utanionyesha nini mimi wewe? Si ajabu akawa ameshamfikia na moja kwa moja alipeleka mkono wake kwenye mtambo wa yule jamaa na kushika mambo na kumfanya ashtuke. Huku akiwa anaguna maana aliona kabisa kama ajabu fulani hivi. Akiwa anajiuliza tu anataka kufanyiwa nini, mara mtoto wa kike akawa ameshamsogelea tu usoni na kumchanganya na busu moja la kimahaba. Mlevi wa watu bwana akawa anahisi kama pombe inataka kukata kabisa kichwani. Niambie mpenzi, unataka nikufanyie nini usiku huu? Mlevi wa watu bwana alibaki anaguna tu maana hakuwa anajua nini ambacho kuweza kumjibu muda ule. Kumbuka kipindi hiko anaulizwa hivyo na mtoto wa kike huku mkono wake ulikuwa upo huku chini ukiendelea tu kumkandakanda tu nyanya zake tu na ndizi yake moja ambayo ilikuwa imeanza kusisimka tu kwa ajili ya kuguswa na kiganja laini cha Si Ajabu. Mtoto wa kike akaona kama bado hajamkoleza vya kutosha yule mlevi wa watu na kumfungua zipu na kuanza kuingiza mkono wake mahali kwenye ile mahali kwenyewe ili kusudi tu apate kumkamata yule askari ambaye alikuwa ameshamsimamisha dede. We mtoto una hatari. Mlevi alibaki akijisemea tu kwa akiwa anaugulia tu utamu wa kushikwashikwa tu nyama nyama tu na kumfanya baki kama vile anaelewa hewani, maana chini hakuwepo wala jua kuwepo. Usijali mchumba, mbona hapo mwanzo tu, hebu subiri dozi kamili. Si ajabu alikuwa anazungumza huku akiwa anaendelea tu kumshikashika tu huko chini na mkono wake wa pili ulikuwa unatambaa tu kwenye mifuko ya suruali ya mlevi yule. Mlevi bwana alikuwa bado hajashtukia tu huo mchezo na alikuwa anachomolewa pesa zake bila hata kujijua, na si ajabu alizifuma na kuzichota zote, hakutaka hata kumwachia kusema kwamba ni nauli. Aliendelea kumchezea huku akiwa anachukua zile pesa na kuzibana kwenye sindili yake na kuendelea tu kumchua, na mlevi akawa hana tena nguvu za kuendelea kuvumilia kusimama. Moja kwa moja akaenda chini. Si ajabu na yeye akajifanya kama vile anataka kumsaidia kunyanyuka, kumbe ndo alikuwa anakwenda kumalizia kabisa ili amuue na nguvu za miguu. Aliendelea kumfanyia ule mchezo mpaka akamwaga kabisa wazungu, na ndipo si ajabu aliponyanyuka huku akirusha mkono wake ambao ulikuwa umemwagiwa na wale wazungu. Njoo mpenzi, unaenda wapi? Mlevi aliongea kwa sauti ya kichovu sana. Labda nikusaidie tu. Si ajabu aliongea kwa akiwa anamvuta na kwenda kumlaza kilabuni kwao. Nyumbani kwa Mama Kombo. Anaonekana kijana wa kuitwa Jobu akiwa na nyata kwenda kwenye dirisha moja hivi ambalo lilikuwa liko juu juu tu, na hata mwanga wa taa ulikuwa ni hafifu kuashiria kwamba kulikuwa na mtu. Jobu alichungulia akiwa yuko makini kabisa, na alipokuwa amepata wasaa wa kuweza kuangalia ndani akaweza kujua ndani kulikuwa kuna mtu, na ndipo taratibu akainama chini na kuokota jiwe, kisha akarudi dirishani na kugonga taratibu kabisa kwa uangalifu mkubwa. Alitulia kwa muda kisha akarudi kugonga tena dirisha, kisha akatulia na kuchungulia. Ndipo taratibu ile taa iliyokuwa inawaka ndani ikazimwa na kuwashwa tena kama kutoa ishara. Baada ya kuona hivyo, Jobu alikwenda kusimama kwenye geti la kuingilia ndani. Hata muda haukupita pale pale geti likasikika likiwa linafunguliwa na Jobu akaingia ndani huku akiwa na wasiwasi wa kutazama kila upande. Mbona wasiwasi? Mama Kombo aliuliza. Ah, wasiwasi ndo akili mama. Oya, nani wewe? Ilisikika sauti ya Kombo akiwa anauliza kutokea chumbani kwake. Ah, wewe hujalala tu mpaka saa hizi? Mama Kombo alimuuliza mwanae. Ah, bi mkubwa. Sasa mimi nisiulize kama nasikia tu mambo yaeleweki? Haya, ni mimi hapa. Usiku unamfungulia nani? Kimbia ingia ndani. Mama Kombo aliongea kwa sauti ya chini kabisa na kumsukuma Jobu aingie ndani. Haraka Jobu akakimbilia ndani huku akimwacha Mama Kombo akiwa amesimama mlangoni, mlango wa chumba cha Kombo ambao ulifunguliwa na Kombo akatoka akiwa yuko kifua wazi. Vipi, mbona hivyo? Kama mwenye nyumba hapa. Mimi ndiye niliyebaki baba mwenye nyumba hapa. Hovyo. Hata kama hutaki, ila huo ndio ukweli wenyewe mama. Haya, niambie unataka nini? Usiku unamfungulia nani? Au mzee karudi? Na hata kama karudi, inawezekana vipi kurudi tu leo na wakati ameondoka tu jana kwenda Kongo? Kwamba wewe umekuwa ni mkewe, unajua ratiba zake, si ndio? Hayo sasa matusi hayo. Maana ndivyo unavyotaka. Aya, basi aishe. Huku akiwa anaenda zake uani. Na mkojo umekubana eh? Bwana, hebu niache nenda kalale huko. Mama Kombo aliachana na mwanae na kuingia ndani kwenye nyumba kubwa, Na Kombo yeye chumba chake kilikuwa kipo kwenye vyumba vya uani huko ambako ndiko kwenye vyumba vya wapangaji wengine. Mlango wa nyumba kubwa ukasikika ukifungwa na Kombo na yeye akawa anatoka uani huku akiwa anatengeneza tu bukta yake na kwenda chumbani kwake, lakini akiwa ni kama vile ana mashaka na mama yake hivi. Ipo siku kule itajulikana tu. Kombo alizungumza huku akiwa anaingia zake chumbani kwake. Chumbani kwa Makombo akaonekana kijana Jobu amekaa kitandani huku akiwa anavua fulana yake na macho alikuwa hapo kwenye mlango baada ya kuona kwamba unafunguliwa. Alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni mama mwenye nyumba ndiye ambaye alikuwa anaingia ndani baada tu kutoka kujibizana na mwanae. Jobu ndio ilikuwa ni tabia yake tu ya kuja usiku nyumbani kwa Makombo, na hiyo hutokea baada tu ya mume wa Makombo kusafiri kwenda nchi za jirani. Na ilikuwa ni kama sherehe kwa sababu baba Kombo ni dereva wa maroli na alikuwa akiondokaga basi huondoka muda mrefu sana. Huwa anatumia mwezi mpaka muda mwingine miezi kadhaa tu bila hata kuwepo nyumbani. Basi hali hiyo ndio ambayo ilikuwa inampa jeuri huyu mwanamke ya kufanya kila jambo ambalo alikuwa analiona kwamba iliko sawa kwa upande wake. Unaambia huyu mwanamke alikuwa na tabia ya kupenda sana vijana wadogo wadogo wa kiume na alikuwa anawagawia tu kama Santa Kalawa ya pipi, yani mwenye kupata apate kipapatio cha kuku, na ukiuliza tu ni kuku gani basi watakujibu mweupe. Na hivi bi mkubwa huyo hapa alikuwa na mzigo tu wa maana, hata useme agawe mtaa mzima bado ulikuwa hauishi kabisa, na anabaki nao tu na mwishowe anaweza kafa nao. Ya nini sasa awanyime vijana tu bwana? Ama kwa nini wauzie watu wakati Mungu alikupa bure? We gawa kipapatio hicho alafu mwishowe ufe tu, alafu ukaenda kuulizwa kwa nini hukutumia kipapatio chako ukose cha kujibu huko. Hayo ni maneno ya watu wa mtaani kwetu huko Uswahilini, sio mje mseme eti mimi ndio nilikuwa nimesema. La hasha. Nimezungumza tu kama vile ukijifanya kwamba unajua kugawa mwishowe usije ukasema kwamba nilikwambia mimi ufanye hivyo. Wanakuambia kwamba unatakiwa kugawa tu kwa mtu ambaye mmeidhinishwa tu kisheria. Na nikisema kisheria nadhani mnajua kabisa kwamba ni sheria aina gani naiongelea hapo. Mbona leo kama hauko sawa hivi? Jobu aliuliza akiwa anakaa vizuri kitandani. Unasema kama nitakuwaje sawa na wewe bado una akili za kitoto? He? Kwani kuna nini ambacho kinachoendelea? Haujui ama unajitoa ufahamu? Ningekuwa najua nadhani kwamba ningekuuliza mimi. Hivi wewe unaongea na wenzako wewe? Huku na yeye akaa kitandani na macho yake hapo kwa Jobu. Mwanamke alikuwa amevaa kigauni kimoja chepesi alafu kifupi. Sasa changanya na yale mapaja yake alivyokuwa yanawaka tu kwa rangi yake nyeusi kiasi na kumfanya Jobu awe anatazama kwa kuyaibiaibia tu hivi. Kigauni chenyewe kilikuwa ni chepesi sana kiasi tu cha kumfanya hata Jobu kuona kilichokuwa kiko ndani wakati akiwa anajiandaa kukaa kitandani. Na wakati huo mwanga hafifu wa rangi nyekundu ulikuwa unazidi tu kumpa mizuka mtoto wa kiume na kutamani hata kumrukia tu ili amalize mambo. Unajua mimi hata sikuelewi. Yaani bora hata kama ungeniweka tu wazi nijue kuliko kunizungusha zungusha tu, ama kama hutaki niambie tu kabisa mimi nichenge zangu mapema kabisa. Leo nimekutana na ajabu. Mambo aliyokuwa ananieleza hata sijapenda kabisa yani. Amekwambia nini? Ah. Amejuaje kama mimi huwaga natembea na wewe? Jobu aliguna kwanza huku akiwa ameinama chini akiwa anafikiria. Unajifanya hujui, si ndio? Sio kwamba najifanya sijui. Yaani sijui kweli eh. Muone alivyo mkavu usoni. Amejuaje kama mimi huwaga nalala na wewe? Na yule ndio rafiki yako mkubwa sana kuliko vijana wote hapa mtaani. Oh, okay, nishakumbuka. Huku akiwa anamtizama Makombo usoni. Umekumbuka kitu gani? Jana aliniomba simu yangu, alikuwa anarusha miziki, basi itakuwa tu ameziona zile picha ambazo tulikuwa tumepiga jana pale pale loji. Hauko makini Jobu. Yaani kila siku nakwambia kabisa lakini hata hutaki kabisa kunielewa. Ah, lakini si nilikwambia mwanzoni kabisa zile picha ubaki nazo tu, ukasema kama mimi nizihifadhi au? Lakini sio kumuonesha kila mtu. Ah, basi ungebaki nazo tu kuliko kunipa lawama mimi hapa. Mimi mume wangu akiziona je? Basi kama ilivyo kwako na mimi ndio hivyo rafiki yangu ndo ameshaziona sasa. Sasa tunafanyaje hapa? Niachie mimi namweza yule mtu. Huku akitaka kuvaa fulana yake. Unakwenda wapi sasa? Ah, leo hata mudi yenyewe sina kabisa, imeshakata hapa. Jamani mpenzi, basi hata kidogo tu nipate kulala. Sina mudi. Tutafanyaje sasa hapa? Ah, nitajitahidi tu kuweza kurudisha kwenye mudi nzuri. Huku akiwa anampapasa kifuani mtoto wa mwanamke mwenzake. Yaani hata huyo Jobu na yeye pia alikuwaga hanaga hata aibu. Na alikuwaga haogopi kupalamia tu mbuyu mpana kama huo. Na alikuwa na uwezea kweli kweli yani. Yeye alikuwa anakuambia kwamba hainaga haja ya kuanza kukumbatia mbuyu. Na ukisema kwamba eti ukumbatie basi utajikuta tu unachanika tu makwapa yako tu na kuumia mbavu. Dawa ya mbuyu mkubwa ni kuukata taratibu taratibu kabisa bila hata ya kuwa na haraka nao mpaka mwishowe unakuja kuangusha kabisa chini. Basi hiyo ndio ambayo ilikuwa ni slogan ya kijana wa kuitwa Jobu. Na alikuwaga anakata kweli kweli yani mpaka mbuyu wenyewe ukawa unakubali kabisa ukatika kwenda chini. Sawa, ila usifanye kama jana eh. Jobu ilimbidi alegeze msemo wake na kulitupa tena fulana lake kwenye sakafu. Usijali. Ukimkumbatia mtoto wa watu na kuanza kumnyonya ulimi wake taratibu kabisa Na kumvuta kulala naye kitandani. Ilianza kusikika ile miguno ya kimahaba, kila mtu akiwa anaendelea tu kujiburudisha nyama ya ulimi ya mwenzake, na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na wasiwasi, maana alijuaga kunaga mtu ambaye ataweza kuwaingilia kwenye mchezo huo. Jobu alianza kumpapasa Mama Kombo mapaja yake malaini kabisa, huku akiwa anampandisha juu kigauni chake na kuendelea tu kumlambalamba masikioni, akishuka tu kuja mpaka mitaa shingoni kiasi cha kumfanya Mama Kombo wa watu abaki akilia tu kwa utamu. Muda huo uko kwenye sabufu, mwanamke alikuwa ameshapigilia tu miziki laini ambayo alikuwa inamfanyaga kumeza ile miguno na kelele za maraha tu na kuwafanya wazidi tu kupatwa na mizuka ya kupeana tu mateumate. Manjonjo yalikuwa ni mengi kwa usiku huo uliokuwa bado mchanga kabisa, yani bado kabisa haujakomaa, ila watu walikuwa na enjoy tu kwa raha zao tu, wala hakunaga kuwagombesha. Mkono ulikuwa umeshazama kwenye kile kigauni na kwenda kukamata vimikanda vya kufuli tu ya Mama Kombo, kisha vikavutwa na pale pale kufuli likaonekanika kuachia, huku kiacha sehemu ya utamu ikiwa iko wazi kabisa. Hapo kilichofanyika ni kwa mwanamama kutanua tu kidogo mapaja yake, kisha Jobu akavuta kufuli na lenyewe likakubali na kutupa huko chini, maana kwa muda ule lilikuwa halina faida wala maana. Hapo ilikuwa ni mwendo wa samasoti, sarakasi na michezo mingine ile ya kuchuma tu mboga na staili mpya kabisa inaitwa mgao wa umeme. Yaani ulimwengu kila siku wako kubuni tu staili mpya za mapenzi ili mradi tu watu wasichokane. Sasa hiyo staili mpya inaitwa mgao wa umeme, yani hapo hakunaga kuchoshana. Maana umeme hakuna na hakuna hata haja ya kutoana jasho kwa sababu hakuna mtu anayetumia nguvu. Yaani kila kitu kinateleza tu na kila mmoja anafurahia tu utamu wa mwenzake. Hao ndio walimwengu wa Bongo, maana kwa hali hiyo sidhani kabisa kama walimwengu wa kule Ulaya wanajua hizi staili za mgao wa umeme, maana wao umeme kwao huwaga ukatiki mara kwa mara kama kwetu huku Bongo. Dogo Jobu aliendelea kusimamia show mpaka bi mkubwa alikuwa anajisi kama vile amekutana na mfungwa mwenye ukame wa miaka kadhaa, na alikuwa anaupeleka moto kisawasawa kwa usiku huo, na Makombo alikuwa akinungunika tu kwa maraha aliyokuwa anayapata baada ya kukunwa kuliko kunawasha. Kijiweni kwa Sobo. Alionekana msichana Sikitu akiwa anajiongea kwenye kijiwe cha kuuzia chipsi na anamkuta mvulana aitwaye Sobo, na huyo mvulana ndio yule waliyekuwa wanazungumza naye mchana kipindi anatoka shule. Mambo Sobo? Sikitu alimsalimia. Safi, ndio umekuja Siki? Ndio, hebu fanya faster basi. Sawa, hebu nisubirie tu basi pale kwenye kiti. Huko Sobo nako akiwa anaendelea tu kuwafungia baadhi ya wateja chips zao. Baada tu ya muda akaonekanika Sobo akimaliza kuwahudumia baadhi ya wateja wake na kumuita rafiki yake ambaye waga wanasaidiana sana kwenye biashara ya chips na kumpatia baadhi ya maagizo. Alipomaliza kuzungumza na mwenzake huyo, taratibu tu akaanza kumsogelea Sikitu. Alikuwa amekaa na kusimama huku akiwa ameshika kimfuko cha chips, lakini hakumpatia. Alisimama na kubaki akitazamana. Vipi sasa? Sikitu aliamua kuuliza baada ya kuona hapewi. Ah, safi, twende basi. Wapi tena? Aliuliza kwa mshangao. Wewe twende bwana, mbona tunauliza uliza tu maswali mengi wewe? Lazima ujue tunakwenda wapi, maana siwezi kabisa kwenda bila kujua ni wapi nakwenda. Wewe nifuate twende ukale chips zako huko. Mtoto mzuri kama wewe alafu uweze kabisa kukaa mazingira kama hayo kila mtu anakuwa anakuona. Sikitu aliguna huku akiwa ananyanyuka tu bila hata kupenda. Walianza kuongozana na walikuwa wanaonekanika kupita mitaa ambayo ina giza giza tu huku akiwa ni kama hawajuani vile. Na breki ya kwanza kabisa ilikwenda nyumbani anapoishi kijana Sobo. Kwanza alichokifanya alichungulia uani, maana alikuwa amepanga vyumba vya uani hivi. Na baada ya kuona kwamba kuko shwari na watu wote kuwa vyumbani mwao wamelala, basi akasukuma mlango na kuingia huku akimpa ishara Sikitu ya kuingia nyuma yake. Hebu ngoja kwanza. Sikitu machale alishamcheza na kusimama mlangoni. Nini tena Sikitu? Naomba tusiitane majina usiku. Sawa, hebu twende basi, watu wasije katukuta hapa. Nauliza kwani lazima tu kwenda ndani kwako? Na nataka kujua kwamba tunaenda kufanya nini huko. Ah, tunaenda kula mchumba ama kula tu mpaka niingie ndani? Hebu twende basi. Sababu aliongea akimshika mkono na kumvuta ndani. Sikitu akawa na jinsi ya kukataa, maana alikuwa ameshafika hadi mlangoni, na ukizingatia kwamba alikuwa anahitaji sana hizo chipsi kuku, maana alikuwa ana uchu nazo muda mrefu sana. Waliingia hadi ndani na Sobo alianza kumwandalia mtoto wa kike kila kitu. Na hivi geto lake lilikuwa lina kila kitu, yani aliweza kumwandalia kabisa na soda baridi kabisa ya Mirinda. Ili akiwa anakula chips ashushie na ubaridi wa utamu wa ile pale soda. Mtoto wa kike kwanza alipagawa na geto tu. Kisha akakaa kwenye sofa na viepe kama wanavyoviita watoto wa mjini vikawekwa mbele yake, na vilikuwa vimejazwa kweli kweli, yani furu tomato, furu kachumbali, pilipili kwa mbali na ukwaju, ama ukawa umewekwa pale kwenye vimifuko hivi, kwenye mifuko chake pembeni tu, furu kujisevia mwenyewe. Ah, mbona kuku mwenyewe umeweka nusu?
Sikitu aliuliza huku akiwa anaendelea kula. Kuku leo walikuwa wa shida sana kupatikana, na hata hivyo nilikuwekea tu mapema tu hata kabla hata sijaanza kuuza. Sawa. Ila watamu ni kwa ajili yako mpenzi. Nashukuru. Sasa ngoja basi nikaoge basi afu nakuja sasa hivi tu, au utaogopa kukaa peke yako? Hamna. Basi usijali. Ngoja mimi nikuwashie na TV hapa eh. Itakuwa vizuri tena niwekee singeli eh. Haya mama, ushinde wewe tu mwenyewe. Huku akiwa anamwashia TV na kumchagulia mafaili ya muziki wa singeli bwana. Sobo alikwenda kuoga. Baada ya muda kidogo akarudi akiwa amejifunga taulo tu mwilini mwake, kisha akaenda kukaa pembeni ya Sikitu ambaye alikuwa anamalizia kula chips zake. Unaambia mtoto wa kike alikuwa anakula kuku na mifupa yake, hata kusema kwamba eti atupe mifupa hakuna. Na ukizingatia kwamba alikuwa ni kuku hawa kizungu, basi alikuwa anatafuna kama vile anatafuna makaratasi. Alimaliza na kunawa, kisha akashushia na ile soda yake tu ya baridi na kutulia, huku akiwa anaendelea tu kutazama muziki ya singeli. Muda nao ulikuwa unakwenda, na kesho yake asubuhi alikuwa anahitajika kuwahi shuleni, lakini mpaka muda huo alikuwa yupo kwenye geto la mshikaji. Hao ndio watoto wetu huko Uswahilini washikaji nawaambia. Yaani kwetu yani mtoto mdogo tu lakini mambo anayofanya ni ya kizunguzungu tu, yani hata mtu mzima tu mwenyewe anabaki kujiuliza amejuaje hayo mtu kufanya mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa Sobo aliuliza, kuhusu nini? Mimi nataka kwenda nyumbani. Unaenda sasa hivi hivi? Kwani wewe ulitakaje? Si nilikupanga kabisa lakini kwamba mimi nataka nile tunda mchumba ambao unakuwa tu na mambo ya kitoto. Sasa nani alikwambia kama mimi ni mkubwa? Hebu acha basi kujishusha tu basi. Wewe ushakuwa mtu mzima ujue. Basi ujue hicho kitu basi. Mwili huu hapa unakudanganya eh? Ndio kwanza niko form 1. Hebu bwana njoo basi tufanye fast tu afu nikurudishe tu kwenu usiku huu. Mimi sikujiandaa kuja kufanya huo pozi. Huku akiwa anataka kunyanyuka. Unasemaje? Kama ulivyosikia. Wewe usiniletee ujinga wako bwana. Umesikia? Sobo alimchenjia Sikitu na kusimama mbele yake. Hebu nipishe nitoke mimi. Hunijui wewe vizuri eh? Yaani hapa hutoki bila kunipa ninachokitaka. We, hata wewe nadhani hujanijua bado wewe. Hata kabla hajazungumza vizuri, alijikuta Sikitu akipokea kibao kizito kilichompeleka kwenye sofa, na hata hajajizoazoa tu mwanaume alikuwa ameshafika juu yake na kumkwida kisawasawa na kumtolea macho. Niache nakwambia, nitapiga kelele ujue. Kwamba ni mjanja eti? Sobo aliuliza huku akiwa ananyanyuka na kumwachia Sikitu. Jamaa kwanza akaenda kufunga mlango vizuri. Nafungua kabisa, kisha akairushia juu ya friji kule na kwenda kuchukua remote ya sabufa. Alichokifanya hapa kaongeza sauti ya muziki na ikawa juu bila kujali ya kwamba ilikuwa ni usiku. Haya, piga kelele zako wewe, si unajifanya kwamba ni mjanja? Huku akirushia remote yake kwenye meza na kumfuata Sikitu alikokuwa amekaa. Sobo, hebu nakuomba uniache basi. Nitakuja siku nyingine tu. Kweli sikujiandaa kabisa kufanya hivyo ninavyotaka. Sasa kwa nini kusema tangu mwanzo? Sikuwa najua kama nitakuja huku. Wewe unazingua bwana. So hivyo Sobo. Lakini si nilikwambia kabisa kwamba usifanye kama jana jamani. Kwa hiyo sasa mbona unataka kufanya kama jana tena? Kwani jana nilifanya? Si ulinikimbia licha ya kwamba ulikula chips zangu tena kuja geto ukatoroka. Lakini mimi mwanafunzi mwenzako, kama unajua ni mwanafunzi, kwani sio unakula vitu vya watu tu wazima? Eh? Uache sasa kula vitu vya kikubwa tu, ule vitu vya wanafunzi. Ukakaa na mkamata mkono na kumsukumia kitandani. Jamani Sobo, tafadhali bwana, usinifanyie hivyo. Sawa. Kama unataka nikufanyie hivyo, vua nguo zako mwenyewe. Hapana, utanibaka. Kukata kwako ndio kutakufanya nikubake sasa. Sobo, tafadhali bwana, nakuomba. Hebu vua basi nikuache uondoke. Kweli? Ndio, mimi shida yangu nikuone tu alafu nakuacha uende. Huku na yeye akipanda kitandani. Sikitu taratibu akaanza kuvua nguo zake huku akiwa na wasiwasi na kujificha ficha tu mwili wake, na akajikuta amebaki na chupi tu huku akiwa amejikunyata pale kitandani. Tayari bado bwana, hujavua chupi, unasubiria nini? Stari jamani, nishavua. Sobo akuuliza alichokifanya, akamsogelea na kumtandika kofi moja la mapajani na kumfanya Sikitu ashtuke na kupiga kelele ambazo hata hazikuzaa matunda, maana hakuna aliyekuwa anaweza kusikia sauti yake kutokana na muziki kwa juu. Navua. Alijikuta tu akiamaki na kuvua baada ya kuona Sobo ananyanyua mkono wake ili kusudi amtandike kofi jingine. Avua. Unadhani kwamba kula vitu vya watu tu ni kazi rahisi tu? Lazima uvilipie. Sikitu alivua na chupi yake na kubaki kama alivyozaliwa, lakini alibana miguu yake na kujikunyata kwenye kona ya mlango huku akiwa anatetemeka. Haya, sogea huko. Alimvuta miguu yake. Unataka kunifanya nini? Sogea hapa. Akiwa anamchanua miguu yake. Sobo, usinifanyie hivyo. Wewe ukitaka nisikuumize, wewe kwa tu mpole. Huku mwanaume akifungua taulo lake na kulitupa pembeni. Sobo alibaki kama vile alivyozaliwa huku mashine yake ikiwa imesimama kwa sababu tu ilikuwa imeona chakula chake mbele yake. Alimsogelea huku Sikitu akiwa amefumba macho yake kuashiria kwamba hajazoea kuona mambo kama yale. Lakini mtoto wa kiume hakuwa hata na chembe ya huruma. Muda wote alikuwa anahitaji tu kupata tunda ambalo lilikuwa katikati ya mapaja ya Sikitu. Tanua miguu hiyo.
Huku akiwa anasogeza mkono wake wa kulia na kidole kikiwa kiko mbele kama fundo la msuli. Taratibu Sikitu alikuwa akitanua miguu yake huku akiwa anahema kwa uoga na kumtazama Sobo kwa jicho la huruma, lakini mtu mwenyewe alikuwa anaonekana kabisa kwamba hana hiyo huruma yenyewe. Mwanaume akaanza kuupeleka ule mkono wake hadi kugusa kitumbua cha Sikitu na kumfanya ashtuke kidogo, huku akiwa anasikilizia nini kitakachotokea, kwa sababu hakuwahi kabisa kuguswa na mwanaume zaidi ya kuwa tu anajigusa tu mwenyewe akiwa anaoga huko bafuni. Taratibu Sobo alianza kugusa tu juu juu na kumfanya sasa Sikitu kufumba macho, maana alikuwa anahisi hali fulani hivi ya raha, huku uchungu kwa mbali, na kumfanya kwanza asikilizie ili apate kujua ni kitu gani kitakachokwenda kutokea. Kichwani mwake akawa anakumbuka maneno yake bibi si ajabu ya kwamba ukija kufanya mapenzi kwa mara ya kwanza lazima utaumia na maumivu yake ni hatari. Alitulia tu huku jamaa na yeye akiwa anazidi kumchezea tu kwa bibi, na mkono wake mwingine ukiwa unachuachua tu msumari wake ambao ulikuwa uko wima kabisa kisawasawa, na kama ukiambiwa kwamba ugongelewe tu kwenye mbao basi hadi mbao itachanika kabisa. Jamaa akaona kama ananogewa hivi, kabidi sasa amweke tu vizuri mtu wa kike ambaye alikuwa ametulia tu huku akiwa na hema kwa uoga, maana alikuwa anajua kwamba hapo kitakachofuata ni kuzamishwa tu mlingoti wa bendera na kuanza kuchochewa tu kama kuni ambayo iliyokuwa imechomekwa ikiwa iko jikoni na moto ukizidi kuiteketeza. Kaa vizuri. Huku akiwa anachanua mapaja yake na kwenda kukaa mbele yake. Unataka kufanya nini? Sikitu aliuliza kwa uoga huku akiwa anamtazama Sobo usoni. Wewe tulia tu, usijali, hakuna kitu kibaya hapa. Sikitu akatulia huku akiwa na wasiwasi kweli kweli moyoni mwake, maana kilikuwa ni kitendo kigeni kwake licha ya kuwa alishawahi kabisa kuhadisiwa na baadhi ya mashoga zake sambamba na dada yake pia. Mwanaume akaanza sasa kumnyonya huko kwenye mpaka Sikitu akaanza tu kuleta ile miguno tu ya raha. Alitamani kumshika Sobo kichwa ila mkandamizie huko ndani, lakini akawa anashindwa kabisa kwa kuhofia kwamba akipandwa na mizuka anaweza kabisa akamkamua tu kisawasawa na akarudi kwao mguu kushoto mguu kulia. Baada ya muda Sobo akaona kama vile Sikitu ameanza kutema udenda tuko kwa bibi, na ndipo alipomweka vizuri kabisa. Kwa muda huo huo Sikitu alikuwa anashangaa, maana alikuwa hajui chochote kile. Taratibu Sobo akatema mate yake mazito na kuyapaka kwenye msumali wake, kisha akamsogelea karibu kabisa na kupimisha ya kwamba ndipo penyewe hapo panapotakiwa kuingia mashine ama sio. Hapana, hapana, usifanye hivyo. Sikitu alikurupuka huku akiwa anataka kukimbia. Haraka Sobo alimuwahi na kumkamata kiuno chake, kisha akamrudisha kitandani na kumtaka atulie. Hamna bwana, usingizi utaniumiza. Usingizi watu tulia tu bwana. Mbona unataka kuharibu mambo? Mimi sitaki. Usitaki kuleta mtoto wako hapa. Akamramba kibao cha uso. Ile Sikitu anaweka mikono usoni kuficha uso wake, huku akawa ameshaweka sawa miguu yake ikiwa imechanuliwa tu na kuweka kila mmoja upande wake hadi tunda likawa linaonekanika kwa uwazi unaotakiwa. Sobo akaona kama vile anachelewa sana, pale pale akapachika msumari wake, na kila Sikitu akitaka kubana miguu yake mwanaume alikuwa ameng'ania tu kama ruba, hatoki katikati ya mapaja ya Sikitu. Sasa ukawa ni mtanange mwingine kabisa wa kufa mtu, huku akibana kitu kisiingie na huyu naye akilazimisha tu msumari uingie ndani, kila mmoja akitafutia ushindi timu yake. Sobo akaona kwamba njia nyingine ya kuweza kulazimisha mabeki waachie upenyo ili tu apate kufunga goli ni kuchapa makofi tu ya usoni na mbavuni. Yaani Sikitu alipokuwa anaficha uso, kofi likawa linatua mbavuni, na akisema kwamba afiche mbavu basi linatua usoni, mpaka mtu wa kike akaanza kuwa ni mwekundu licha ya kuwa alikuwa ni mweusi wa wastani. Nguvu nyingi na akili akawa anatumia kuyakwepa tu yale makofi na kujikuta kisahau kubana miguu yake na kufanya sasa Sobo kupata nafasi ya kuweza kuisukumia ndani mashine yake. Huku watu wakishangilia ushindi. Ngoma ikateleza na kumfanya sasa Sikitu apige kelele za maumivu makali sana, huku akiwa anampiga makonde Sobo mgongoni na usoni. Akaona haitoshi, akaanza kumfinya na kucha zake tu usoni, lakini mwanaume akawa hata asikii maumivu, maana alikuwa anapeleka moto na ule utamu ukawa ni kama vile amechomwa na sindano ya ganzi. Sikitu hakuchoka, alipiga kelele maana alikuwa akihisi maumivu makali huko kwa bibi, na jamaa hata hakutaka kumwachia, maana aliona kabisa akifanya hivyo hatomaliza mzigo wake. Licha ya kuwa alikuwa akipigwa na kufinywa, lakini hakujali mpaka adhima yake itakapokamilika. Baada ya dakika kama 15 ndipo anaonekana Sobo akiongeza kasi kuashiria kwamba utamu ulikuwa unakolea, na huko nako Sikitu alikuwa analia mpaka kashindwa kabisa, na sauti ikawa ni kama vile imekauka, na nguvu hata za kuendelea kumpiga Sobo ziliisha na kubaki ametulia akisikilizia maumivu ambayo alikuwa anapata kwa muda huo. Sobo hatimaye akamaliza mambo yake na kujitupia pembeni huku akihema kweli kweli, maana alitoka kufanya kazi kubwa ambayo ilikuwa haina malipo zaidi ya kuchanachana tu na kucha za Sikitu. Sikitu alikuwa yuko hoi kitandani na Sobo akatoka kwenye kitanda na kwenda kujilaza kwenye sofa huku akiwa yuko hoi. Na kwa bahati mbaya ama nzuri akajikuta akipitwa na usingizi. Na hata huyo Sikitu mwenyewe na yeye alishindwa hata kunyanyuka na kulala pale pale kitandani. Bwana we.
Asubuhi na mapema, wale wazee wa zamani wanakuambia ilikuwa ni alfajiri sana, zilianza kusikika sauti za makelele na watu wakiwa ni kama vile wanapigana. Sasa unajua kwamba ile kiswaziswazi ile, yaani kila mtu anaamka na kwenda huko kwenye hizo kelele zilipo, na kelele zenyewe zilikuwa zinawapeleka nyumbani kwa Makombo, na watu walionekanika kujaa kila kona ya nyumba. Ukicholoni akaonekanika si ajabu akikimbia kwenda kushuhudia kinachoendelea, na anafika pale anakutana na wanafunzi wengine wakiwa wanaelekea shule, lakini ikawabidi na wao wasimame kutazama kuna kitu gani kinachoendelea hapo mtaani. Alikuwepo Jumaa na rafiki yake. Hawa wanafunzi nadhani tuliwaona pale mwanzoni kabisa kipindi hadithi yetu inaanza, na walikuwa wakiulizana masuala ya mabadiliko ya miili yao. Jamani, kwani kuna nini? Si ajabu aliuliza huku akiwa anasogea kwa kuwapangua watu. Hakuna mtu aliyemjibu zaidi ya kumpisha ili na yeye apite ajionee tu mwenyewe kilicho kinaendelea maeneo yale. Sam, unajua kwamba tunachelewa shule? Juma alimueleza mwenzake. Hebu subiri kwanza tuone basi. Halafu leo hii bwana, nilikuwa na jibu la lile swali ambalo ulikuwa umeniuliza jana. Swali gani? Sikuhusu maziwa yako kuuma tu na kujaa. Ulimuuliza dadako? Ndio. Amesemaje? Huku akiwa anamsogelea karibu na watu wakiwa wanapita kwenda kwenye mzozo. Amesema kwamba ni hali ya kawaida tu na humtokea kila mvulana, ila baada ya muda inakata na unakuwa kawaida tu. Kweli? Ndio, ameniambia, na hata nilipomuuliza tu kaka kanajibu hivyo hivyo pia. Juma alijibu huku akiwa anamtizama Sam usoni. Afadhali sana ise. Maana nilikuwa na wasiwasi sana eti. Hebu tuondoke basi. Huku akimvuta mwenzake mkono. Wakina Samu wakawa wanaondoka zao kuwahi shule, huku mzozo wenyewe ukizidi kuwa mkubwa. Kila mtu alibaki sasa kushangaa na kustaajabu kwa kile alichokuwa anakiona kwenye macho yake. Watu hawakuamini baada ya kumuona Mama Kombo akiwa na Jobu amefungwa kamba huku akiwa uchi wa mnyama, na Baba Kombo akiwa amesimama pembeni ameshika fimbo kubwa akiwatandika, na mwenyekiti wa mtaa alikuwa amesimama pembeni sambamba na mashahidi wengine. Ah, kumbe ndio michezo yake huyo mzee. Yaani kila siku anafungua tu geti usiku nikimuuliza na nijibu juu, ananijia juu yani. Alisikia Kombo akizungumza huku akiwa yuko chumbani kwake akimueleza baba yake. Haya, tuendelee mbele huko. Baba Kombo, mume wangu, unanizalilisha eti kwa sababu ulishaanza kujizalisha mwenyewe kwa kutembea na watoto wadogo. Basi mimi sioni ajabu kabisa kuzalisha wewe. Huku akiwa anashusha fimbo mgongoni mwa mkewe kisha akamalizia mgongoni mwa Jobu. Nilikwambia bi mkubwa, ukajifanya mbishi. Shida ya kuwapa watoto wadogo michezo ya kikubwa mara kumi kabisa ungenipa mimi ambaye sisemagi. Alisikika Rajabu akiongea na kuwafanya watu kucheka. Watu walikuwa wako wengi na kila mmoja alikuwa akishuhudia kile kisa na kuona jinsi Mama Kombo na kijana Jobu jinsi walivyokuwa wanatembezwa uchi mtaani kupelekwa kituo cha polisi. Huku watu wakimzomea huko nako akaonekanika Sikitu akirudi kwao huku akiwa anatembea kama gari ambalo lilikuwa limekata center bolt. Maana alikuwa anatembea upande upande na ameinama kwa kushikilia tumbo lake tu, na huko nako kwa bibi kukiwa kuna muuma hatari. Alijikongoja hadi nyumbani na kufika tu akakaa nje, maana mama yake na yeye alikuwa yuko hoi tu ndani kutokana na kile kipigo alichokuwa amepigwa jana usiku na mlevi tu na kusababisha hata uso wake kuvimba. Huko nako kwenye kicholo akaonekanika Tabu kujizoazoa tu huku pombe zikiwa zimemuisha na kujikuta yuko uchi na gauni lake likiwa halitamaniki kabisa, maana lilikuwa limechanwa chanwa tu kiasi kwamba hata huko kwenye kisima chake alikuta watu wengi wamechota maji bila hata ruksa yake mwenyewe. Alibaki kujitizama tu na kuchukua chupi yake ambayo ilikuwa imetoka pembezoni na kuivaa huku akiwa anatizama kila kona na kujitengeneza gauni lake ambalo lilikuwa limechanwa chanwa tu hatari yani. Alikuwa anajiandaa kuondoka, akasikia kelele kutoka mtaa wa pili na kujikuta akibaki ameduaa. Hata kabla hajafanya maamuzi ya kutembea akaona watu wameshafika wakipita kwenye kile kile kichochoro kwenda polisi. Walikuwa sio wengine bali ni wale ambao walikuwa wanawapeleka wakina Makombo kituoni baada ya kufumaniwa na mumewe. Kumbe mumewe bwana kwa siku hiyo safari yake ilikuwa imeahirishwa na hakuondoka nchini na hakumueleza mkewe, na ndipo alipoamua kurudi nyumbani ghafla alfajiri na kumkuta Jobu akiwa amelala na mkewe, na hapo ndipo sekeseke lilipoanzia. Tabu hakuwa na jinsi, akajikuta ameganda tu akiwa anashangaa watu na wao pia wakiwa wanamshangaa yeye. Hakuna aliyemsemesha zaidi ya kumpita huko fimbo zikiendelea tu kutembea kwa wale waliokuwa wamefumaniwa asubuhi asubuhi tu yote ile. Na ilikuwa ni aibu kubwa sana kwao, lakini hakuwa na namna kwa sababu walikuwa hawana hata pa kukimbilia, kila kona kuna watu. Walimpita Tabu wa watu na yeye akashukuru Mungu maana hakuna hata mmoja aliyemsemesha, ndipo naye akaondoka zake tu kwenda nyumbani kwao. Watu hadi polisi wakafika, na ile wanafika polisi kwanza wakatakiwa wapewe nguo wajifunike, kisha maelezo yakaandikishwe. Lakini hapo hapo wakati anafanya hivyo akaonekanika yule jamaa ambaye kama amempiga kichwa mamake na Sikitu, na yeye akitoka polisi wake amefungwa bandage kichwani na usoni usawa wa shavu lake la kushoto. Ile anatoka tu akawa amemwona Rajabu aliyekuwa amemjeruhi usiku, na ndipo hapo hapo aliporudi ndani ya kituo na kueleza polisi. Unadhani walichelewesha basi? Wakatoka na kwenda kumkamata Rajabu pale pale.
Watu wakahitajika kupungua, lakini si ajabu akawa anataka kurudi nyumbani, mara akakutana na mama yake akiwa amemshika Sikitu akiwa anakuja kituo cha polisi kushtaki. Hey, kuna nini tena? Si ajabu akauliza kwa mshtuko sana. Hebu turudi kwa kituoni. Kwani kuna nini kimetokea? Amebakwa huyu na Sobo. Mama alipayuka kwa sauti na kufanya hata watu wengine waliokuwa wanarudi majumbani kwao wabaki wakiwa wanashangaa. Hey, na mwanao amekamatwa kwa kosa la kumkatakata mtu na mapanga huko. Nini? Mama Sikitu aliuliza kwa mshangao sana. Hebu tuendeni kwanza tukaone. Si ajabu aliongea huku akiwa anamsaidia mdogo wake kutembea. He, kesi juu ya kesi. Yaani ule mtaa mimi sihami kabisa. Alisikia mama mmoja hivi akijisemea huku akiwa anaondoka zake. Watu huku wakawa wamepungua, wamebaki waliokuwa na kesi tu pale kituoni, lakini ile anafika tu Masikitu ndipo yule mlevi aliyekuwa anaitwa Komba akajikuta anakosa cha kufanya na kutaka kunyanyuka. Unakwenda wapi tena? Askari mmoja alimuuliza. Nataka kwenda chooni. Komba alijitetea. Hapana, wewe unakwenda wapi? Hebu rudi hapo hapo. Umeona ulichokifanya jana hapa? Masikitu aliongea huku akiwa anamkalisha Sikitu chini huku akiwa anamtazama Komba usoni. Kwani kuna nini? Askari zamani aliuliza. Huyu jana amenivamia nyumbani kwangu na kunipiga kisha akakimbia na pesa zangu. Sasa askari wakabaki kwenye njia panda, maana hawakuelewa tu kabisa kilichokuwa kinaendelea mahala pale. Kila mmoja akawa amewekwa kitimoto. Wewe ndiye ambaye ulifanya hivi? Askari akauliza. Ndio. Kisa sikumlipa pesa yake. Pesa ya nini? Nilikunywa gongo kwake. Nini? Askari akauliza kwa mshangao akimtazama Masikitu. Ukimya ukatawala huku kila mmoja akiwa anamtazama mwenzake, maana kama ni kuchomeana utambi, yani ndio ilikuwa siku hiyo. Kila mmoja alikuwa ana hofu na alikuwa na kesi tayari. Haya mama, na wewe pita kule. Na wewe jamaa pita kule. Askari akaongea huku akiwa anamtazama Komba. Wote wawili wakapita upande wa pili, sio mama Sikitu wala Komba. Wakajumuishwa kwenye kwenda ndani ya kituo. Huyu naye askari akauliza. Pale pale Sikitu akaanza kuelezea kilichomkuta na askari wakabaki wakimsikiliza mpaka alipomaliza, wakawa wameshachukua maelekezo yake. Ilikuwaje mpaka ukubali kwenda chumbani kwake? Askari akauliza. Alinishawishi na nilimueleza kabisa kwamba asinifanyie kama jana. Ngoja kwanza, ina maana alizoea kufanyia hivyo? Hapana. Ila juzi alipokuwa ametaka kunifanyia hivyo nikakimbia. Ndio jana usiku sasa akanichukua hadi kwake, na nilipomwambia kwamba asinifanyie kama jana, akasema hawezi kabisa kufanya hivyo, lakini baadaye akanibadilikia na kunibaka. Anaitwa nani? Sobo. Anauza chips pale mtaani kwetu. Sikitu aliongea wakanalia. Baada ya maelezo kukamilika, polisi wakampatia PF3 kisha akapelekwa hospitali kutibiwa na kupimwa ili vipimo vije kutumika kama ushahidi wa polisi. Ilipofika mida ya mchana hivi, kijana Sobo akawa ameshakamatwa na kupelekwa kituoni ili akajibu kesi yake, maana alikuwa anatuhumiwa kwa kesi ya ubakaji, pia kesi ya kutembea na mwanafunzi ambayo ilimtaka aende jela miaka 30. Mtaani watu wengi wakawa hapo kituoni wakisubiri kesi zao, maana walikutwa watu wengi wana hatia kisheria, na polisi na wao hawakutaka kabisa kuacha kizembe, kila mmoja atumikie kifungo chake kutokana na kosa lake alilokuwa amelifanya. Huo ndo mtaa wetu bwana. Kijana aliambiwa kwamba kabisa usifanye kama jana, lakini akajifanya kabisa kurudia kufanya tu kama jana, na matokeo yake utamu ukazidi, na leo hii sasa anakwenda kutumikia kifungo cha miaka 30 jela. Mwingine naye aliambiwa kabisa kwamba usifanye kama jana, lakini akaenda kufanya kama jana, na ikawa ndo siku zake za 40 zikawa zimetimia, na akajikuta akiwa anakamatwa na mwenye mke na kupelekwa polisi kwa aibu kabisa, na sijui hata siku akiachiwa atakuja kutembeaje huko mtaani. Jamani, msifanye kama jana, maana uoga ni utamkuzidi ama kuleta matatizo. Yaani kama jana ulinusurika, basi kesho usirudie kufanya kama jana, maana ni hatari kurudia kosa tu kwa makusudi kabisa, na wakati unajua kwamba ni kosa. Mara 10 ukafanya jambo jema na kurudia na kesho, lakini napo wanakuambia hata liwe jema usije ukafanya kama jana, maana watu wenyewe bwana hawanaga hata wema. Hapa ndipo nakuwa nimefika mwisho wa simulizi fupi inayosema kwamba usifanye kama.